Gwajima oye! Gwaji Boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji?
Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye!
Mbunge wa jimbo la Kawe Bwana Josephat Gwajima amefunguka mengi sana leo baada ya kupata fursa ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametoa siri nini ambacho rais amemwambia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa. Ifahamike kwamba mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima anashutumiwa na kamati ya maadili bungeni kwa kile ambacho wamekiita ni ukiukwaji wa maadili. Na hii ilisemwa pia na spika wa bunge Job Ndugai na imerudiwa pia imesemwa na mwanasheria mkuu leo kuhusiana na swala la kushtakiwa Bwana Josephat Gwajima. Nini ambacho kinapelekea kushtakiwa Josephat Gwajima? Josephat Gwajima ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ama wamekuwa against sana na chanjo ambayo serikali imeiruhusu itumike japo ni kwa hiari, lakini sasa katika uhiari ule Josephat Gwajima yeye uhiari wake umekuwa kuikataa hiyo chanjo, na amekuwa akiongelea mara kadhaa huku akiwahoji watu ama wizara inayohusika na swala hili la afya. Swali lake kubwa lilikuwa walikuwa wapi miezi kadhaa iliyopita kuongelea ama kutetea swala hili la chanjo, lakini badala yake kumekuwa na mgogoro sana ambapo ukapelekea kama kiugomvi fulani hivi baina ya familia hii ya Gwajima. Ifahamike pia kwamba waziri wa afya Bi Dorothy Gwajima na Gwajima mwenyewe wamekuwa kula leki. Ikumbuke kwamba waziri wa afya Bi Dorothy Gwajima pamoja na Josephat Gwajima ambaye ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima wana undugu, ni mtu na shemeji yake. Sasa mgogoro ulikuwa mkubwa sana ambao ulifikia hatua ya kuingiliwa na baba ambaye yeye ndiye anayefahamika kwa jina la Gwajima. Sasa rais leo hii aliposimama maeneo yale ya Tegeta ambapo alimuita mbunge wa jimbo hilo ambaye ni Josephat Gwajima, na staili yake aliyomuitia ndiyo iliyowafurahisha watu wengi sana, ambapo mwanzo alimuita Gwajima, baadaye akaja akamuita Gwajiboy, jina ambalo amelipatia ama amejipatia umaarufu kwa takriban miaka 3 hivi sasa. Of course sitaki kurudisha nyuma kwamba jina lilitokana na nini, lakini najua ndugu mfuatiliaji wa BILL Media utakuwa unajua nini asili ya jina hili. Sasa kitu kingine ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo yeye kaonyesha utofauti tofauti na kile ambacho kipo kamati ya maadili ya bunge pamoja na kile alichonacho spika wa bunge Job Ndugai, ambao wote kwa pamoja wamekuwa wakimlazimisha ama wakimcommand Gwajima kupatiwa chanjo na vitu kama hivyo. Lakini yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipomuita Gwajima aka Gwajiboy akaongelea kwamba chanjo ni hiari. Of course nakuachia sauti ama nakuachia usikilize audio ambayo alikuwa akiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Mbunge, Gwajima oye! Gwajiboy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji?
Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye!
Sasa tofauti na kama nilivyokuambia spika na pamoja na kamati ya maadili walivyochukulia swala hili, rais ameonekana kutokuwa upande wao kabisa, ambapo Yeye ameonyesha yupo comfortable na kile ambacho anakiamini Josephat Gwajima. Lakini Gwajima ni mtu ambaye amekuwa akiandamwa sana na wakuu hawa kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo ilimpelekea spika wa bunge kuchapia bungeni, ambapo alitoa kauli fulani ambazo baadaye aliomba radhi. Hii ni kuhusiana na story ambayo alikuwa akiitoa bungeni kuonyesha jinsi gani anaijua Biblia, na hivyo Askofu Gwajima kama alivyosema achana na masuala ya uaskofu ama uaskofu aupeleke kanisani na si kuleta kwenye jamii kama hivyo. Pia mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi yeye amesema azimio la bunge la kutaka vyombo vingine vimchukulie hatua mbunge wa Kawe Askofu Gwajima linatosha kumfanya mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kuanza uchunguzi wa shauri hilo. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba Gwajima anatakiwa kuchukuliwa sheria ama anatakiwa kukamatwa kama vile ambavyo vyombo mbalimbali ama pia waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya alivyosikika akisema ya kwamba Josephat Gwajima anatakiwa kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya usalama kwa ajili ya mahojiano, lakini kitu ambacho kilikuja kukataliwa na IGP Simon Sirro ambaye yeye alisema hakupokea barua ama kupokea maandishi yaliyomtaka kumkamata Josephat Gwajima. Hii staff ilileta mkanganyiko sana baina ya vyombo hivyo viwili, bunge pamoja na polisi, ambapo ilipelekea mkanganyiko kama nilivyosema hapo awali. Pia Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliongelea swala hilo kwamba anashangaa vyombo havichukui sheria ama havichukui hatua juu ya Josephat Gwajima, badala yake wamekuwa wakileta tantalila nyingi na staffs kama hizo. Lakini sasa kwa hiki ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wazi kabisa inamweka free Askofu Josephat Gwajima kutokana na zile kesi ambazo zinamkabili. Of course ikumbuke kwamba Gwajima amepata adhabu ya kutohudhuria vikao mpaka mnamo mwaka 2022 mwezi wa Januari. Hii ikiwa ni adhabu ambayo anatakiwa kuitumikia kutokana na kile ambacho amekiita ni ukiukwaji ama ukiukaji wa maadili kwa mbunge huyo ambaye ameonekana akikinzana ama akiwa against na serikali, kitu ambacho according to kamati ya maadili hakutakiwa kukifanya. Pia nikukumbushe tu ndugu mfuatiliaji wa Bill Media kwamba katika kesi hii ama watu ama wabunge ambao waliitwa na kamati ya maadili ni pamoja na Jerry Silaa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ukonga, ambao wote kwa pamoja na Josephat Gwajima wamepewa ama wamepata adhabu hiyo ya kutohudhuria vikao vya bunge vilivyobakia mpaka mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2022, yani automatic ni bunge linalofuata. Ambapo kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu ambao walinukuliwa wakisema kuna uwezekano mkubwa sana wa Gwajima kupoteza ubunge wake ama kupoteza kiti hicho cha ubunge kutokana na kile ambacho amekiita kwamba ni usaliti ama kutofautiana na mwenyekiti wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kitendo cha Rais wa Muungano wa Tanzania kuonyesha kwamba yuko happy na mbunge wa jimbo la Kawe, hii kidogo imewapa sintofahamu, ambapo wamekuwa na maswali mengi sana kwamba imekuwaje, swala hili limeendaje, mbona yeye haonekani kuwa against na Gwajima, ambapo walitarajia rais yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye Gwajima ni miongoni mwa wanachama wake, ana uwezo ama ana ile authority ya kumfukuza wanachama na hivyo automatic kupoteza sifa ya kuwa mbunge na hivyo kuitisha uchaguzi mwingine kupitia bunge, I mean jimbo hilo la Kawe. Ni hayo. Pia tutaendelea kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kikizidi